Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amina.
Msalimie nawe jirani yako.
Yesu asifiwe. Barikiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Basi nichukue nafasi hii kwa ajili ya kumshukuru Mungu, ametupa uzima tena, ametukusanya katika ibada hii. Kabla sijaendelea, mwenyekiti wetu ametuaga, amekwenda kule Kinegembasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ameniaga asubuhi kwamba bwana nawiwa nifike nikashiriki na mimi kwenye mkutano ule wa kina mama, na nimeona niende tangu asubuhi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini tunashukuru akina mama wako kule Kinegembasi wanaendelea na mkutano, mambo yanaenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na watahitimisha siku ya leo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Basi naomba nimshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru. Sante kwa upendo wako, sante kwa ajili ya kila kusudi ambalo Mungu ni kusudi lako kwetu kwa ajili ya ibada hii. Tunajiweka mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Kama Mungu ulivyokusudia watoto wako tukusanyike, nasi tuko hapa, tumekusanyika kama familia ya Mungu. Roho Mtakatifu, sema nasi, tusaidie Bwana, tushirikishe aliyokusudia kutushirikisha katika jina la Yesu. Asante kwa sababu wewe ndiye msaada wetu, unatujua vema, unajua na mahitaji yetu, tusaidie Bwana. Asante kwa kila nafsi ambayo iko hapa, unatujua vema, unamjua kila mmoja wetu. Asante Roho Mtakatifu, asante kwa kuwa naamini kila mmoja wetu tutakwenda kumvusha mahali alikuwa amekwama. Neno lako ndio ufunguo, neno lako likatufungue, likatuvushe, likatusogeze hatua mbili mbele zaidi katika jina la Yesu. Pia swali moja nataka jiulize, kusudi la Mungu la kukuchagua wewe.
Amina.
Nataka ujiulize, kwa nini Mungu amekuchagua wewe? Kwa nini Mungu amekuokoa wewe na si mwingine? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jiulize swali hili wakati tunaendelea kwenye fahamu zako, uwe katika hali ya kujiuliza swali hili. Mungu amekupa neema akakuchagua wewe, na kwa sababu kwa hapa Biblia inasema si kwa sababu umependa uwepo hapa, ni kwa sababu yeye ndiye aliyekuchagua. Wakati tunatafakari maneno hayo, ufungue Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 16 nisome.
Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Biblia inasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima milele.
Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Wa milele.
Kwa nini amekuchagua wewe? Na amekuchagua kwa kusudi gani? Yesu anasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee. Mungu anasema ni Yesu aliyeupenda ulimwengu. Mungu alipopenda ulimwengu akamtoa mwanae wa pekee ambaye ni Yesu, ili kuhakikisha kila atakayemwamini asipotee. Kwa hiyo unaona hoja ya kwanza, Yesu anataka mwanadamu alikuwa amepotea asipotee tena. Amekuja kumrejesha mwanadamu mahali pake. Huyo aliyekuwa amepotea, Yesu amemtoa, Mungu amemtoa mwanae Yesu Kristo ili kuhakikisha atakayemwamini asipotee. Biblia inasema ili tuwe na uzima wa milele. Pointi hiyo ni ya muhimu sana kwako. Jambo hili ndio alilopoteza Adam pale bustanini. Mungu anarudi kwa kumtoa mwanae wa pekee. Kusudi la kuumbwa ulimwengu tangu mwanzo, Mungu alikusudia mwanadamu aishi milele. Akapoteza ile hali ya kuishi milele.
Mungu akamtoa mwanawe pekee Yesu Kristo afe kwa ajili yangu, afe kwa ajili yako, asulubiwe, ateswe, ili mimi na wewe tutakapomwamini aliyekufa akateswa akasulubiwa, kwamba huyu ndiye, tupokee uzima wa milele, tusipotee tena. Kwa Mungu amekuita, cha kwanza ni kwa upendo wake yeye aliupenda ulimwengu, hapendi mwanadamu afe. Kiu yake na hamu yake mwanadamu aishi milele, mwanadamu awe na uzima wa milele. Mungu amekuokoa ili uwe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ndio hoja ya kwanza, kusudi la Mungu la kukuokoa. Wakati Mungu amekuokoa, anataka ufanye nini? Sawa, wewe uishi milele. Kwa kupenda ulimwengu, Mungu amekusudia wewe uishi milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nifungulie kitabu cha Wafalme. No. Petro. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9.
Petro wa kwanza sura ya 2 na mstari ule wa 9.
Amen.
Maandiko yanasema, bali ninyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amekuchagua wewe kwa upendo wake uishi milele, kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema hivi, wewe ni mzao baada ya yeye kukuchagua na wewe kukubali na kumwamini, amekufanya wewe kuwa mzao mteule, ukuhani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Mungu kwa nini amekuchagua wewe, amekuokoa wewe? Hapa amekufanya wewe kuwa mfalme na ukuhani kwa Mungu wetu. Unajua, anapozungumza kukufanya wewe kuwa mfalme, amekufanya wewe kuwa mahali pa juu. Na wakati tunatafakari, nataka tutatafakari pia maisha yako, sawa eh?
Amen.
Mungu anaposema amekufanya wewe kuwa mfalme, amekuweka mahali pa juu. Na wewe unajua neno mfalme, mfalme ni mtu ambaye anatawala, yuko mahali pa juu, wengine wote wako chini, sawa? Sasa yeye anasema amekufanya wewe kuwa mfalme na kuhani kwa Mungu wetu. Anasema, angalia anachokizungumza. Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Ametutoa gizani na kutuingiza kwenye nuru yake, tuzitangaze fadhili zake. Mungu amekuita, amekuchagua wewe, kwanza amekupa umilele, maisha ya umilele. Wakati amekupa maisha ya umilele, amekuweka duniani. Kabla hujaondoka duniani, anataka uzitangaze fadhili zake, utangaze wema wa Mungu, utangaze matendo makuu ya Mungu, umtangaze yeye ya kwamba yuko Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nisikilize kabla nijasogea sana. Fungua kitabu cha Mwanzo sura ya 2, nisomee mstari wa 15.
Cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15. Maandiko yanasema, Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ailime na kuitunza.
Kuitunza.
Mahali huyu mtu alifanya dhambi akaondoka ni Eden, sawa? Alitenda dhambi akatolewa. Mahali ambapo Mungu alimweka huyu mtu, alimweka Eden, na kusudi la Mungu la huyu mtu kuhakikisha anailima na kuitunza. Sikiliza, Yesu amekuja kututoa katika hali ya giza na kutuleta kwenye nuru yake. Tutoke gizani na kutuleta kwenye nuru yake, kwenye ufalme, na kutufanya sisi kwa ukuhani wa kifalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiliza, anaturudisha Eden, tulime na kutunza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiliza, wakati kwenye Petro anasema tumefanyika kuwa ukuhani wa kifalme, tuzitangaze fadhili zake. Tutangaze fadhili zake. Ameturudisha Eden. Mungu alipomuumba mwanadamu alimweka mahali mwanadamu anatakiwa kuishi. Mahali ambapo anatakiwa kuishi aliweka na kila kitu pale ndani. Akaumba kila kitu. Angalia Eden pale, aliumba kila kitu. Alipoumba akajiuliza, akawa na swali yeye kwamba nimefanya hivi vitu vyote, ni nani sasa kazi hii ya uumbaji niliyoifanya itakwenda bure? Akawa anatafuta mtu ambaye atafanana na yeye kwa ajili ya kuhakikisha hivi vitu ambavyo amevifanya ana uwezo wa kuvitunza, kulima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenye ile bustanini atunze, alime na kuitunza. Mungu alipomweka mwanadamu akamruhusu adui akaingia, akashindwa kuitunza ile bustani vizuri. Adui akapenya akaingia akafanya uharibifu. Mwanadamu akatolewa. Alipotolewa, mwanadamu ametembea katika hali ngumu. Mungu kwa kukupenda akamtoa mwanae akakuchagua wewe, mimi na wewe tuko hapa leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akatufanya sasa kwa ufalme, ukuhani wa kifalme, mimi na wewe, ili tutangaze kazi za Mungu, tutangaze wema wa Mungu, tutangaze mambo matukufu ya nani? Ya Mungu. Tumhubiri Yesu, tumfunue Kristo, tuambie watu kila mahali mtu wa Mungu upo, uzungumze habari za Yesu, useme habari za Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekurudisha wewe sasa kuhakikisha na wewe sasa unatunza. Amekufanya kuwa ukuhani wa kifalme ili utunze hii bustani iliyoharibiwa. Mungu kwa wema wake na upendo wake amekurudisha hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuko sawa? Ndio maana kwenye Petro sura ya kwanza, angalia. Petro sura ya kwanza mstari wa 3 nisomee. Kitabu cha kwanza cha Petro sura ya kwanza mstari wa 3.
Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 3. Maandiko yanasema, ahimidiwe Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu, tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema baada ya dhambi kuingia, ule utukufu ukaondoka, sawa? Ukatunzwa mbinguni. Baada ya kumrudisha mwanadamu, anasema tupate na urithi Kufanya uharibifu tena, akaweka makerubi. Bwana Yesu asifiwe, ili asiingie tena mtu wa kuharibu. Na Biblia inasema hivi, ili tupate na urithi usioharibika ule uliotunzwa mbinguni. Lakini anasema ili tupate kuzitangaza fadhili zake yeye. Ni wajibu wa kila mtu aliyeitwa kwanza kutambua kusudi la Mungu la wewe kukuita, la wewe kukuokoa, pamoja na hoja ya kwanza ya maisha ya umilele. Cha kwanza Mungu ni kukurudisha wewe Eden. Ndio hoja yake ya kwanza, yale maisha tuliyoyapoteza ya umilele, lakini akakuweka sasa, hakukuondoa. Bwana Yesu asifiwe. Angekuwa amefanya hivyo na kukuondoa sawa, lakini hajakuondoa, amekuweka sasa kwenye hii nyumba. Tuendelee na sisi kuitunza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuendelee kutunza na kuilinda ndani ya mji wa Mungu. Unajua iko hivi, tutazungumza kwa maeneo tofauti. Mungu wakati amemuumba mwanadamu, licha ya mambo ya yeye ya ufalme, mambo, na ndiyo maana hata Sulemani alipoomba vizuri, Mungu akambariki pia na akampa na mambo mengine ya wapi? Ya mwilini, kwa sababu yupo kwenye hii dunia. Katika hii dunia bado yanahitajika na mambo ya mwili, baraka hizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili kuona maisha nayo yanakwenda, haishi tena katika hali ya utumwa kama mtu anayehangaika na maisha. Kwenye bustani alipoumba akamwekea na vyakula, kulikuwepo na kila kitu, na wanyama, nyama. Wanyama ni kwa ajili ya nyama, si ndio? Kwa kuna kitoweo, kila kitu alikiweka pale, ila akamweka mwanadamu, endelea tunza, 1 2 3, fanya ikikula vingine vya maisha yaendelee. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tu ni mpaka nimekuwekea. Mungu hivi siku ya leo ametuita mimi na wewe, na sisi tumewekewa mipaka yetu kwenye hii bustani. Tunatakiwa tusiruhusu adui akashambulia. Wewe ni nyumba ya Mungu. Kuna vitu ambavyo vitaishambulia nafsi yako wewe kama wewe. Ni lazima tujue ulimwengu wa roho unavyojaribu kutaka kufanya kutushambulia ili kututoa kwenye huu mji. Bwana Yesu asifiwe. Na kati ya kitu ambacho ninakitamani sana, mtu wa Mungu, ni kuelewa, na ninaamini Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msomaji wangu, sogea kwenye Warumi, soma kwanza Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8, nisomee mstari wa 28.
Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 28. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Mungu anafanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, wale walioitwa kwa kusudi lake, si ndio anavyosema?
Amen.
Wale walioitwa kwa kusudi lake.
Kwa kusudi
Mungu anafanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Nisikilize mtu wa Mungu. Unajua kati ya kitu ambacho mtu wa Mungu ambaye umeokoka uko hapa, kwanza Mungu amekuchagua, Mungu amekupenda. Ukitambua hilo, unapaswa uishi kwa imani, sio kwa mashaka tena. Kuna vitu vingi vinavyotuangamiza. Nitakupa mfano. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mwanadamu namna alivyoumbwa amepewa akili na utashi. Kwa kuwa alipotambua Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu Biblia inasema alipokula lile tunda akatambua jema na baya. Maanake tafsiri yake kabla ya kula lile tunda alikuwa hawezi kutambua jema na
baya.
Bwana Yesu asifiwe. Alipotambua, angalia kilichoanza kuendelea. Sasa anatakiwa jue hili nisifanye, hili nifanye hivi, ili hivi, aanze kuchambua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikabidi mwanadamu huyu aanze kufanya nini? Kuchambua. Nisikilize mtu wa Mungu. Angalia namna ya maisha. Biblia inasema hivi, uangalieni ndege wa angani maisha yao, hawapandi wala hawavuni. Hivi kinacho ndege hajawahi, yani ukimpiga picha ile, na Mungu akaweka mfano huu wa ndege, sawa? Manake ndege anapojua kukisha kucha hajawahi kufikiri kwamba atalala njaa. Yaani hajawahi fikiria njaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hajawahi waza kwamba hata kuna njaa itamuuma. Kwa hiyo anachojua kukisha tu, mimi naenda kula, naenda kutafuta chakula, nitarudi. Maisha yataendelea. Hajui lolote lile. Mwanadamu tumepewa akili na utashi. Hii ndio inayotusumbua. Tunatafakari mambo mengi, hata tumeshindwa kuhamisha fahamu zetu tukajiachilia katika hali ya kumwamini Mungu, kumtegemea Mungu na kumwangalia kwa asilimia zote, kwamba maadamu kumekucha, iko riziki yangu, Mungu atanipa riziki, sitakufa njaa, nitaishi. Kwa sababu gani? Nimemtegemea yeye. Ndio maana akasema usiwaze utakula nini, utavaa nini. Akasema mwangalie ndege, hajawahi waza na kula nini, ataishije. Yeye maadamu kumekucha anajua ngoja niende nikatafute, niende naenda kula, naenda nikachukue chakula cha watoto nirudi niwape, niwaletee kwenye kiota. Lakini mwanadamu ana akili ya kwanza kupingana na mawazo ya Mungu, anatafutana. Lakini kama angefikiri maadamu kumekucha, akamwamini Mungu, akamwangalia Mungu, hiyo hali yani hali ya kufadhaika moyoni usingekuwa nayo. Hali ya kufikiri itakuwaje usingekuwa nayo. Ni swala la Mungu, ni swala la Mungu. Yeye aliyekuita, yeye ndo anajua wajibu wako. Kumekucha, issue ni moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati Mungu amekuita, kila mtu namna alivyoitwa, uko wito ndani yetu. Angalia sana moyoni mwako unachokifanya, unapata amani na kazi unayofanya, unapata amani na huduma unayofanya kwenye wito ndani. Uko wito ndani kwa ajili ya utumishi, lakini ziko pia na huduma kwa ajili ya maisha mengine, si ndio? Vitu hivi vyote ukijicheki ndani, okay, jicheki kwenye huduma unayofanya, unapata amani nayo kwamba ndio mahali pake, kwa sababu liko kusudi la Mungu kwenye utumishi, kwa sababu aliyekuita ni Mungu, na Mungu alipokuita anataka utunze. Liko kusudi ambalo Mungu anataka ulifanye ukiwa duniani, na Mungu anataka ufanye hapo, kwa sababu tupo kwa ajili ya kuhakikisha ufalme wa Mungu unasonga mbele, kusudi la Mungu linasonga mbele, tunazitangaza fadhili za Mungu. Je, anza kujicheki, kwa sababu Biblia inasema tufanikiwe kiroho na mambo mengine ndio yafuate ya mwili, si ndio? Kwa tuanze kutafakari kiroho. Kwenye eneo la kiroho, uko kwenye eneo la kusudi, kwa sababu Mungu anasema hufanya kazi na wale wampendao katika kuwapatia nini? Mema. Na wale wampendao. Wampendao namna gani? Maanake wako wanatimiza kusudi la Mungu. Kumpenda Mungu ni kule kutenda yale ambayo Mungu amekusudia tutende. Ni kutenda kile ambacho Mungu amekusudia ufanye. Upo kwenye wito. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alipokuita liko kusudi la Mungu. Na lini nilizungumza hivi, kila mtu, hakuna mtu ambaye atasema kwa kweli kwenye nyumba ya Mungu huna jukumu. Uwanja ni mpana sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, hapa leo mama hawapo, hata tunahangaika hata watu wa kusifu.
Hiyo huduma wote hatuna hiyo huduma, ni moja tu, ni hao tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jiulize. Ni vizuri kuangalia kusudi la Mungu aliyokuita. Wewe amekuita uzage duka tu. Hii ndio cha kujiuliza. Piga biashara tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeitwa ukauze duka tu. Kwenye nyumba ya Mungu huna kitu cha kufanya. Kwenye kusudi la Mungu, kwenye ile eneo Mungu amekuita, amekuchagua wewe ili ufanye nini? Hujaona ndani kuna sukuma hata ukafanye usafi kanisani? Kwa sababu kuna mtu anaweza akasema, mbona mimi sijaitwa kuwa mchungaji? Kwani lazima uwe mchungaji? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mwingine atapamba, ni huduma. Mwingine atasukuma kufanya usafi. Sasa mpaka tuanze, mnataka tupange zamu kwamba jamani wa usafi. Tuanze kupanga zamu kweli? Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hii ni kushindwa kutambua wito. Unafikiri hapa tamizana? Kwa sababu hata kukiwa na mikutano hii michango michango ni kwa sababu watu hawajui tu wito wa mtu. Inawezekana wewe uliitwa wezesha. Unajua unaposema kuna mkutano, tunapokaa jamani vipi? Mtu akasema au mkutano achana nao nitafanya nini? Sasa hamna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini usipate shida kwa sababu moja ya jukumu tumekaa hapa ili neno la Mungu litufundishe, lifumbue vipawa vyetu, huduma zetu ili zitende kazi. Tukikaa kwenye kazi ya Mungu, kila kitu kinakuwa chepesi. Kwa sababu wewe umeitwa kwa kusudi lake. Sio kwa mapenzi yako, sio kwa kusudi lako. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua, jambo la kwanza natamani mtu wa Mungu ujiamini. Yaani mtu uliyeokoka. Mtu uliyeokoka. Uko hapa kwa sababu umeokoka. Yaani usiwe na swali la kwanza kuuliza. Biblia inasema wala usiulize namna huu mmea unavyokuwa. Maana yake hata ungekaa pale ukautazama unavyokuwa huwezi kuelewa unavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatungekesha, ila baadaye utashangaa unakupita kimo kama umeamua kukesha hapo kwamba sasa nitakesha mpaka nione unavyokuwa. Utashangaa umeshakupita kimo, lakini namna unavyoongezeka na kukua huoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndivyo mambo ya Mungu. Unajua ni rahisi tu. Yaani vile ambavyo umeamini, sawa? Utendaji wa Mungu ndani yetu ni mkubwa kuliko unavyofikiri wewe. Na si swala la kufikiri kwanza kujihisi. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Watu tuliookoka tuna maisha tunayoyaishi ya mfumo wa kidini. Nitakwambia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaishi mfumo wa kidini. Kwa nini? Nisikilize. Na ndio maana dini unajua kwa mfano, ngoja nitakuuliza dini kutoa kwenye ufahamu. Mimi nikiulizwa swali, na hili swali linakuwa gumu, nikisema ni watakatifu, watu wanashangaa, si ndio eh? Mimi nikisema watu wangu wote, mimi nikisema watu wangu kanisani mimi pale wote wanaenda mbinguni, mtu atakushangaa. Sema maana wote ni watakatifu eh. Sasa mtazamo wa kidini uko hivi. Sasa angalia mtazamo wa Mungu. Na issue inayotufelisha tuna mtazamo wa kidini. Fungua waraka wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3. Nataka uelewe mstari. Na tukitoka hapo ukajiamini kwamba mimi nimeokoka, wala hutakuwa na shaka ya jambo lolote. Waraka wa Yohana sura ya 3. Msomaji nisomee mstari, anzia mstari wa 19 mpaka mstari wa 21.
Waraka wa kwanza Yohana sura ya 3
ya 3 anzia mstari wa 19.
Kuanzia mstari wa 19, maandiko yanasema, katika hili tutafahamu ya kwamba tu wa kweli, nasi tutaituliza mioyo ya watu mbele zake. Ikiwa mioyo yetu inatuhukumu kwa nitarudia mstari wa 20. Ikiwa mioyo yetu inatuhukumu, kwa maana Mungu ni mkuu kuliko mioyo yetu, naye anajua yote. Wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu, tuna ujasiri kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu, tuna ujasiri kwa Mungu. Sasa nataka nikuonyeshe dini. Mimi Nataka nikatalie kwamba hawa sio watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize. Neno la Mungu liko wazi sana. Nitakuhukumu kwa kipi? Mimi nikiulizwa saa hizi hapa nitakuhukumu wewe kwa lipi? Ufunuo Yohana ya sirini ni ya Mungu, yaliyofunuliwa ni ya kwenu. Sina jambo ninalolifahamu juu ya maisha yako. Ninachojua wewe uko hapo kwa sababu umeokoka, umemwamini Yesu, umezaliwa mara ya pili. Kwa nini niseme huendi niwe na mashaka na wewe? Kwa nini nianze kuishi na mashaka na wewe? Dini inataka ifanye kama huo ndio unyenyekevu. Neno la Mungu linasema hivi. Angalia. Katika hili twafahamu ya kwamba tu wa kweli, nasi tutaituliza mioyo yetu mbele zake. Ikiwa mioyo yetu inatuhukumu, ikiwa mioyo yetu inatuhukumu, kinachokuhukumu ni mioyo, ni moyo ulio ndani yako utakuhukumu, sawa? Kwa maana Mungu ni mkuu kuliko mioyo yetu, naye anajua yote. Ikiwa mioyo yetu inatuhukumu, inatuhukumu nini? Kuna jambo umetenda lililo kinyume, ndani kutasema, utapata hukumu ndani. Mungu ni mkuu, na ndio maana naachilia, aonavyo nafsini mwake mtu ndivyo alivyo. Kwa hiyo ile hukumu lazima tafakari, na lazima mtu wa Mungu, Roho Mtakatifu anasema amefunuliwa kukushuhudia, atakushuhudia ulichokifanya. Sio swala dini inaanza kukaa kutafuta, sijui nifanye nini. Sikiliza, hayo huku utataabika sana. Hujapewa wewe kutafuta ya sirini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwani wewe kama umekosea, si unajua umekosea? Ndani si unashuhudia kwamba umekosea? Tena unaona na kwamba unashuhudia kwamba hili ni kosa. Ukiangalia neno la Mungu na kuhukumu kwamba hapo umekosea. Si unamwambia Mungu nisamehe, unatubu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yako mambo mengine sio mpaka amfikie mchungaji. Kuna vitu vingine Mungu anasema na wewe mwenyewe. Akitaka nikusaidie atanifunulia mimi. Ataniambia. Au utajikuta jambo lako lifichama sana limekuwa wazi mpaka mbele za watu. Hilo jambo limefunuliwa, tunataka tuzungumze na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tunaishi mfumo wa kidini. Hatuna uhakika. Tunafikiri fikiri kama hivi ni hivi kweli ninaweza, eh? Na ndio maisha unayoishi. Huu ni mfumo wa kidini. Ondoka kwenye hiyo hali, mwamini Mungu, ishi kwa uhakika. Neno la Mungu ni uhakika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ondoa hali ya mashaka. Ndio maana mstari wa 21, nisome mstari wa 21.
Mstari wa 21, wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri kwa Mungu.
Mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri mbele za Mungu. Maana tuna uhakika mbele za Mungu. Sasa ishi katika ndani, hakuna hukumu inayohukumiwa ya kwamba wewe una makosa. Sikiza, wewe umeokoka, umezaliwa kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana mimi ninapokutazama na kutazama ni mtu uliyeokoka, ni mtu uliyezaliwa. Sasa kinachotuangamiza, tunaishi kwa mfumo wa kidini, kufikiri fikiri, kuwazawaza, hivi kweli, hivi kweli. Na ndio maana badala ya kufanya jambo kwa uhakika, kwa ujasiri, unaingia kufanya kwa mashaka. Unafanya kazi kwa mashaka. Hata katika utumishi unaingia kwa mashaka. Hivi kweli na mimi watanionaje? Nani atakayekuona? Unachoshuhudiwa ndani, Roho Mtakatifu anasema na wewe ndani. Wito ulionao Mungu unapiga kelele ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani akuone? Iko hivi. Dogo njoo. Black. Njoo, unaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ndio mzazi wa huyu dogo, sawa? Biblia inasema Mungu ni mkuu. Sasa mimi ndio baba. Huyu ni kijana wangu. Naweka utaratibu pale nyumbani, sawa? Do, ukiwa hapa nyumbani usifanye 1 2 3. Huyu dogo anachopaswa ni kunisikiliza ninachomwambia mimi kama mzazi. Lakini nitaambia dogo, ukikosea usianze kunywa sumu, usijihukumu. Maana dogo akikosea, si ulishampa maelekezo pale, si ndio?
Anatambua kwamba hapa nimekumkosea baba. Lakini maagizo ya baba, usianze kujihukumu. Mimi ninakujua jinsi ulivyo, ninakujua kwamba wewe ni mtoto na nitakusaidia. Kama nikiona hilo jambo napaswa kukuhukumu, nitakuadhibu. Kama kukuhurumia, nitakuhurumia mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana Mungu anasema yeye ni mkuu. Asipotuhukumu tuna ujasiri. Huyu mtoto anaweza akakosea, sawa? Anaweza, mimi si ni mzazi. Sasa swala la kumwadhibu mimi ndio nitakayeamua. Na moja ya maamuzi yangu ni dogo atakosa amani huku ndani. Na lile kosa litamfanya anapokosa amani, maana yake mimi nimemhukumu kama Mungu. Mungu anahukumu, sisi tunakosa amani ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapokosa ile amani kwa lile ulilolikosea, unajua Mungu hapa ananihukumu. Nianze kutubu. Mungu nisaidie, nisamehe katika hili. Nimekosa, nimekukosea. Maisha yaendelee upya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mtoto haruhusiwi kujihukumu yeye amekosea, anasubiri baba anasemaje baba? Ni kweli niambia nifanye hivi, lakini nimekosea. Anasemaje? Sasa katika ulimwengu wa roho tunajisachi wapi? Ndani. Ndani ndio kunakosema. Sasa unakosa ujasiri wa kuomba hata jambo jingine kwa sababu unaenda kujihukumu mwenyewe. Huyu dogo akianza kujihukumu maisha ya yeye. Mimi baba sijasema chochote juu yake, sawa? Nitampiga au sitampiga sijamwambia. Nyinyi mwambie bwana usifanye hivyo. Aya, kaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mfumo wa kidini unatuangamiza sana. Tunakuwa katika hali ya kujihukumu kwamba hivi mimi, sikiliza, wewe ni mtakatifu. Wewe umeokoka unaenda mbinguni. Wewe una haki zote za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ndani yako ni chemichemi ya uzima. Mungu anakuangalia wewe. Amekuweka kwenye hii bustani ya Mungu, anakutazama wewe. Kuona kwamba hii bustani wewe ndio unaitunza. Adui hapati nafasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na moja ya jukumu tulilonalo kwenye hii bustani ili kuhakikisha tunawatoa watu kwenye nguvu za giza. Shetani hapati nafasi ya kuendelea kuyashambulia maisha ya watu, roho za watu. Tumeitwa tuvune roho za watu watoke katika hali ya giza wamrejee Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua nilikuwa nasoma hii habari hii. Unajua tuna kitu kizuri sana watu wa Mungu. Hakuna mtu anayeweza unajua kukuzuilia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua kusudi la Mungu ambalo liko ndani yako, hakuna mtu anayeweza kukuzuia wewe. Yusufu hakuweza kuzuiliwa na chochote. Sawa watakatifu? Ni vizuri ukaamini hicho kitu. Mtu uliyeitwa na Mungu, amini ya kwamba mahali Mungu alipokusudia unafika. Hakuna mtu wa kukuzuia wewe. Nani? Wewe unaishi maisha gani mtu wa Mungu? Unamwamini nani? Mungu aliyetuahidi ni mwaminifu. Unajua nikawa naangalia fungua kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 26. Mwanzo 26. Nisomee mstari wa anzia 18.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 26 kuanzia mstari wa 18. Maandiko yanasema, Isaka akarudi akavichimbua visima vile visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahim babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahim. Naye akaviita majina kufuata majina alivyoviita babaye. Watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde, wakapata kisima cha maji yanayobubujika. Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka, wakaita jina lake kile kisima Eseki, kwa sababu waligombana naye. Wakachimba kisima kingine, wakagombania na hicho tena, akakiita jina lake Sitna, Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hakukigombania.
Nisomee 21. Mwanzo hiyo 21, rudi Mwanzo 21. Nisomee anzia mstari wa 25.
Mwanzo 21 kuanzia mstari wa 25. Maandiko yanasema, kisha Ibrahimu akamlaumu Abimeleki kwa sababu ya kisima cha maji ambacho watumwa wa Abimeleki wamekinyang'anya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kisha Ibrahim akamlaumu Abimeleki kwa sababu kisima cha maji ambacho watumwa wa Abimeleki wamekinyang'anya. Kisima kile wamefanya nini? Wamekinyang'anya. Sasa nilikuwa naangalia nini kilichotokea. Wakati nasoma huku kwenye 26 nasema Isaka akarudi akavichimbua vile visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahim babaye. Hivi visima, sikiliza, na ndio maana ninataka nikuhakikishie mtu wa Mungu, yaani wewe wa kukuzuilia mahali pako hayupo. Shetani hana nafasi ya kukugusa wewe, kuyagusa maisha yako hayapo. Ila uwe na mtazamo wa kimungu. Jiamini ya kwamba uko kwenye mji wa Mungu, Yerusalemu wa mbinguni. Sisi ni Yerusalemu wa mbinguni, Sayuni. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahim alikuwa mtaalamu wa kuchimba visima. Akichimba kisima watu walikuwa wananyang'anya. Wakinyang'anya, yeye ni mtaalamu, anaenda anachimba kisima kingine. Hawa wananyang'anya. Bwana Yesu asifiwe. Anachimba kisima kingine, jamaa kazi yao ni kunyang'anya. Kwa nini? Utaalamu wao kuchimba wapate maji hawana. Sasa kilichokuwa kinatokea, Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, wewe ni chemichemi ndani yako, sawa? Kilichokuwa kinatokea wakati wao wamenyang'anya, vile visima baada ya muda vinakauka. Sasa inabidi wafikie vimekauka, maji hayapo tena. Wanaenda kunyang'anya kingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mtaalamu wa kuchimba kisima amejichimbia kingine. Wewe chemichemi tangia popote atakapokufukuza, atakapokwenda, utakuwa sababu ya wokovu mahali pale. Chemichemi kwako haikati, haijalishi. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa wananyang'anya hiki, wanafikiri ngoja tunyang'anye, wananyang'anya. Haya. Yeye anasonga mbele, anachimba kingine, yeye anapata maji. Hawa jamaa kinachotokea, yale maji yanafanya nini? Yanakauka. Sasa wanafanyaje? Wanafukia, naona sasa limebaki shimo tu. Inabidi wafukie. Waanze kutafuta jamaa kwa sababu wana wameshajichimbia kingine, wanakunywa maji, wanapata maji kule. Jamaa wanaenda. Angalia maisha ya mtu wa Mungu uliokoka. Bwana Yesu asifiwe. Haya ndiyo maisha ambayo Mungu anayatarajia kuyaona kwako. Wewe ndio sababu ya chemichemi, na Mungu anatenda kazi pamoja na wale umpendao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuhakikisha chemichemi kwako haikatiki, haikatiki. Inatoa chemichemi wakati wote. Kwa sababu gani? Namna ambavyo unajijengea mahusiano mazuri na Mungu. Wakati Mungu amekuita, unasimama kwenye kusudi ambalo Mungu amekuitia. Unatembea kwenye wito, unayafanya mapenzi yake. Chemichemi haiwezi kukata kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana hata angalia visima vile mfalme ni mmiliki. Na ndio maana yeye anatuahidi mataifa wataleta. Maana wanaleta kwa sababu gani? Sisi ndio wafalme, wanataka kuhakikisha wanaleta. Kama tutasimama mahali pake kwenye eneo ambalo Mungu ametuitia, hatutajuta. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua tunakuwa, unajua, na ndio maana makanisa ya watu waliookoka tunakuwa na watu ambao wanaanza kufikiri hivi kweli, anawaza juu ya maisha, hivi kweli Mungu yupo? Sikiliza, Mungu yupo. Haleluya. Tena yuko hapo hapo naye, na ana huruma sana na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini umepewa akili na utashi kutambua kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Mungu amekusudia ufanye nini? Pamoja na maisha ambayo amekuahidi ya umilele. Lakini wito wako ni nini? Kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Na hili ni muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi anasema alipolitimiza kusudi la Mungu akafanya nini?
Akalala.
Akalala. Safi. Wewe utalala umetimiza kusudi la Mungu?
Bwana Yesu asifiwe. Saa hizi bado unapambana na maisha, bado hujayapata. Haleluya. Hujakaa kwenye line, si ndio? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mpaka ukae kwenye line. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haya mambo wala usipate shida. Kijana wetu, Bwana Yesu asifiwe. Unamwangalia Yusufu, sawa? Haijalishi alipong'ang'ana na ile kusudi la Mungu, alikuwa na uhakika kile Mungu alichosema naye. Hajawahi kuwa na mashaka. Na ndio maana hata wanapomnyang'anya, wanapomkamata kule kwa Potifa, aliamua aache hata nguo tu. Ila akiamini kwamba Mungu ameniita mimi nitakuwa hivi. Ndugu zake wamemuuza, aliendelea kuwa na imani kwamba bado yuko Mungu. Hajawahi kuwa na mashaka juu ya neno la Mungu. Wewe kila siku unapambana hivi kweli? Una mawazo ya kidini. Ondoa hiyo hali. Sawa mtakatifu?
Amen.
Mtumishi wa Mungu, ondoa hiyo hali. Yote aliyoahidi Mungu ni ya kwako. Na Mungu wa Biblia anasema hiyo sio dhalimu. Hata sahau ibada yako, asahau sadaka zako, asahau na kila kitu. Mungu sio dhalimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tufike mahali tukubali. Chemichemi hazitakata. Yaani wewe mahali upo chemichemi zipo. Mahali popote upo. Kwa sababu kuna mtu anaweza akakutoa mahali ulipo asema bwana huu mlango unajua tunapanga nyumba, si ndio? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu anaweza akaja akakutoa sasa, bwana hapa wewe ondoka. Alipoona kama unafanikiwa akafikiri kwamba kinachofanikiwa ni kwa sababu ya eneo la biashara, eneo la mlango. Alipokutoa yeye akaweka biashara, biashara haiendi. Kumbe sio eneo, ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Isaka anakwenda kuvuna mahali wengine hawavuni, yeye anavuna hapo hapo penye ukame.
Amen.
Na Biblia inasema maji yakatoka chini. Angalia Mungu. Kwa hiyo sisi tukae katika hali ya kumwangalia Mungu. Ukimwangalia Mungu ni kinyume na vile mwanadamu anavyofikiri, mwanadamu anavyowaza. Mimi alimwezeni, mimi nimejifunza siishi kwa mashaka hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sijawahi kufikiri chochote. Yaani popote najua Mungu atanihudumia kwa namna yoyote. Bwana, naamini huu mlango ndio ulionifungulia. Kama sivyo sema na mimi ya kwamba mahali hapa sio penye nitakapopata riziki, nahitaji na riziki ya mwili, ila huu mlango ninaamini ndio ulionifungulia. Kama sio nionyeshe, nahitaji nile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watasukumwa huko, wataleta oda zitamiminika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Wewe unaishije? Unafikiri nini juu ya Bwana? Na Mungu akasema unawaza nini juu ya Bwana, eh? Si ndio? Unawaza nini juu ya Bwana? Mtu uliokoka, Roho Mtakatifu ndiye anayetuongoza. Hatuna sababu ya kufikiri fikiri kama mtu asiye na Mungu. Roho Mtakatifu anatuongoza popote. Mtu wa Mungu, hata wewe wangekutoa wakakuweka hapo, utafanya biashara, utafanya kazi. Ndio maana alipindua kwa Isaka, sawa? Alitoa kawaida, maji, mvua ilikuwa inanyesha, lakini kwa Isaka mvua ilitoka chini, si ndio?
Amen.
Unyevu ulitoka chini. Kwa wakati sisi tumeitwa, cha kwanza ni kujitambua, yaani kwamba uko mahali sahihi. Haleluya. Na hii lazima nikuhakikishie, kwa sababu ngoja nikwambie, yaani hapa uko mahali sahihi.
Amen.
Katika kipimo ambacho muda mwingi mimi nilikuwa ninafikiri, najipima pima, najiangalia, huwa namshukuru Mungu, asema Yesu nakushukuru, na Yesu ninaomba kwa ajili ya watu ulionipa nisaidie. Kwenye maisha yangu sikuwahi kufikiri kama mimi nitakuwa mchungaji. Sikuwahi. Bwana Yesu asifiwe. Na hata hivi leo ninaamini ni Mungu umenishika. Ninafanya kwa sababu ninaona Mungu kuna neema yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sikuwahi kufikiri kabisa kwenye akili yangu hata kwamba niende, ila nilifikiri, yani kiu yangu ilikuwa niokoke nimtumikie Mungu. Yaani nilifika mahali nikaelewa kwamba hapa bila Mungu maisha hayataenda. Nilichojua ni hicho tu kwamba bora niwe na Mungu tu. Niwe na Mungu ndio maisha yangu niliyoyafikiri. Na ndio maana nina uhakika Huwa siwezi kufikiri fikiri juu ya nani. Kwani Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani natamani kama na ungekuwa hiki ninachokiona, kama na ungekuwa unaona. Natamani sana. Kwa hiyo sijawahi mimi kufikiri. Na ndio maana hata mtu angekuja akasema bwana imekuwaje nyinyi hivi kanisa sijui. Kwani mimi hao watu nitawaleta mimi? Mungu alionipa ndo hao. Mungu umenipa neema na mimi nitasema kile ambacho unanipa niseme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu tangia hapo kwenye maisha yangu sikuwahi kufikiri. Yaani unajua kuna wakati niliwahi fikiri au kuna wakati nilikuwa nawaza hata kwenda kusoma. Mbona sikuwahi hata kufikiri kusomea mambo ya kuwa mhubiri wa Injili. Sikuwahi kufikiri, haijawahi ingia akilini mwangu. Ila ulipofika wakati maisha nikaona haya maisha haya. Kienda huku na huku anasema bwana, hivi hii dunia hii Makambako na Makambako ilitishiwa sana lakini hamna kitu. Sasa angalia kinachotokea. Bwana Yesu asifiwe. Mtu na mtu aliyeokoka wakisema mchawi anaanza kutishika na yeye. Tumeenda mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu waliookoka wanaanza kumuogopa sasa, huyu mzee wanasema mchawi ameokoka, wanasema mchawi. Sasa unaanza kuwauliza, sasa wewe umeokoka eh? Sasa umeogopa mchawi? Bwana Yesu asifiwe. Wamesema sasa amekuja eh. Sasa mbona hajakabidhi? Sasa vinakuhusu nini? Mpaka unaanza kumuogopa ni kama unataka waseme nisikae naye. Huyo ndio mtamu kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mtu aliyeokoka, hiyo ndio dili. Ni mtu mtamu sana, nakaa naye karibu. Vipi mzee? Tunguli zinafanyaje kazi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuzungumze kwanza. Vipi wewe unafanyaje? Wewe unarukaje? Sasa bwana ulipofika sasa nitakuacha. Kwa sababu hakuna namna ambayo yeye atanigusa mimi. Kwa hiyo kama ikabidi tuanze kuangalia, anasema, yani sasa ikafika mahali anasema unaanza kumuonea huruma sasa, wewe ndio una matatizo sio yule. Ila wewe ndio una shida. Yaani badala ya kumsaidia huyu, kwani yeye ndio kumsaidia yeye anayesema ameokoka, alafu anamuogopa mchawi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua kwa wakati fulani nilifika mahali nikafikiria, sawa eh? Kwa sababu niliwahi tokewa siku moja wakati na kabla sijaokoka, tulikuwa napita, ilikuwa usiku. Tumetoka vilabuni. Nenyewe vilabuni wanao walio si wengi wanajua vilabuni. Sisi kipindi hicho tulikuwa tunajua vilabuni, sawa eh? Tulikuwa tukitoka Ubaruku tumelima mipunga huko, tuna hela, tunaenda tunakuwa tishio vilabuni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Tunakuwa janja janja, tuna hela. Sasa narudi usiku. Kuna njia panda. Tukakuta hiyo ni live tuliona. Sasa tulikuwa wawili. Tulikuwa na jamaa yangu Sifa ile. Kwenye njia panda tukaona kuna watu wawili wakubwa na mtoto wamesimama hapa. Ni kama wanataka kuvuka. Sasa sisi tunakwenda, nikawaona. Kwa hiyo sasa sikusema ule usiku. Yaani ile hali ya kutetemeka nilipopita. Sasa nyumbani naenda kulala niko peke yangu ndio nawaza hata nimeingia ndani hivi hali ilikuwa ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unaelewa? Sijui kama unaelewa. Sasa hata kuongea, yani ile siku, ule usiku mimi nilikuja kumuuliza asubuhi na mwenzangu naye alikuja asubuhi ndio akasema, bwana, pale tulipopita mwenzangu uliona nini? Ule usiku kile kitendo cha kupita nimeona. Sikuongea hata neno, ni kukaza mwendo na mwenzangu amekaza mwendo, hatuna story tena. Tumefika sehemu na kila mwenzangu anakwenda na mimi nakwenda nyumbani. Kila mtu nilifika nyumbani na waza, sasa nimeingia chumbani na waza kile nilichokiona pale. Haya sema mimi hapa ni kweli sawa, na kushuhudia ukweli niliokutana nao mimi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa asubuhi bwana, mwanaambia ule usiku pale mwenzangu ndio anasema bwana mwenzio niona watu wawili na katoto. Bwana na mwenzio ndio nilivyoona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ile hali sasa siku moja sasa nimeokoka nikawa nafikiria nikasema najua ndio nilipoanza kuona kwamba kweli sasa ninaamini Mungu yuko ndani yangu. Sawa? Nikapiga, yani nikafika mahali nikajikuta napiga picha nasema hivi, ghafla naingia labda chumbani. Sio wanasemaga sio kuna watu wanasema huwa wanatokea chumbani, si ndio? Sasa nika napiga hesabu, okay. Sasa mimi ghafla narudi nyumbani. Nafika chumbani nakuta kuna jamaa wako pale. Nafanyeje? Nitakimbia.
Wanatakiwa kimbia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndipo nilipoamini ya kwamba kweli sasa nikawa na ujasiri kwamba kweli sasa naona ndani kuna kitu. Kuna kitu kimezaliwa ndani yangu. Kwa sababu ndani yangu nasema sasa ukikimbia ile ni roho, utakimbia wapi? Nikakuta nasema kwamba nitaanza kumwambia Yesu na ijulikane ya kwamba upo hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo ndio nikaanza kuona tofauti ya nilikotoka na mahali nipo, kwamba leo sitakimbia, leo sitaogopa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ndio maana siku moja hiyo ilikuwa live, tulikuwa mimi Bishop na Mama Kyando, sikio tukawa tunaenda, niliwaishuhudia, tuliwashuhudia Tulikuwa tunaenda nyama nyama, vitu vitu, wamemwaga, wameweka udi, walichoma na udi pale. Tukajua hizi uchawi ulikuwa umefanyika hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukapita, tukasema sasa watu hawatapita hapa leo, wataogopa hii hali, maana watu hawana Mungu. Sasa tunafanyaje? Lete mfagio, fagia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi hebu niambie, mtu ambaye hajaokoka anaweza kufanya hicho kitu?
Hawezi.
Hizo mbio zingekuwa sio za hapa. Na tukajua kabisa watu hapa leo hawatapita hapa. Sasa bora tuwasaidie tu ili watu waendelee kupita. Naambia kwa jina la Yesu hapa hamna kitu. Chukua manyasi tukafagia. Safari kaendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa mtu wa Mungu, maisha ulio nayo, jiamini. Amekuita kwa kusudi lake. Na yeye yuko tayari kutenda mema na wale wampendao. Na kuonyesha ya kwamba wewe unampenda Mungu ni ile hali ya utii mbele za Mungu, ibada yako mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ibada na kiu iliyo ndani yako kwa ajili ya Mungu. Hii inaonyesha kumpenda Mungu, utii. Wala hutaona hali hiyo ambayo unakutana nayo sijui nini, unaanza maswali mengi, haya yataondoka yenyewe. Nitaishije wewe kama ndege wa angani? Hajawahi kufikiri nitaishije, anajua yuko baba. Mtoto huja udogo hajawahi kujua. Hivi visa ndio hata siku ungekuwa una hela udogo hajawahi kuelewa. Huyu dogo hajawahi kujua kama baba hana. Yeye anachojua nitakula. Haya ndio maisha ambayo Mungu mbele za Mungu na sisi nataka tuishi kama watoto. Tuamini ya kwamba maisha yatakwenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua dogo yote wewe ukimwona anakosea, hebu mchape. Atakwambia nitakumwambia baba. Hata ajue kama baba hana uwezo wa kunipiga, sasa nitamwambia baba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa tunaye baba jamani. Haya ndio maisha tunayoishi. Hakuna namna, kwa sababu dunia jinsi ilivyo tuna baba. Umeshindwa, kuna uchawi. Sasa wewe umetoka huko. Si tuko hapa. Kwa tuishi kwa kumtegemea yeye. Tuishi kwa kumwangalia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo popote ulipo, hicho kisima hakitakauka. Yusuf popote alipokuwa alikuwa sababu ya chemichemi. Haleluya.
Amen.
Kwa usiishi kwa mashaka, mtu wa Mungu. Usiishi kwa mashaka. Na ndiyo maana haijalishi. Yaani wewe ukija hapa fanya ibada. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani wewe Mungu ameshakuita. Unajua nilikuwa nawaza kwa sababu na kama siku kadhaa hivi sijawahi kwa ibadani, si ndio? Sasa wakati mnaanza kuwaza hivi hao watoto wasije wakakonda, wanaanza kuangalia mchungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe hebu jiamini, sio swala la mchungaji, wewe umeshaokoka. Tumefanyika wote makuhani, sawa? Hivi ni vitengo tu ambavyo Mungu ametupa. Njoo hapa tumwabudu Mungu. Na bahati nzuri tena leo nilikuwa sisiwepo tena na leo. Kwa sababu mchungaji wa Maguvani aliniomba leo niwepo Maguvani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sawa takatifu. Kwa hiyo acha hiyo, Mungu amekwisha kukuokoa. Mtumikie Mungu. Njoo hapa. Mungu anakujua. Huu ndio mlango ambao umekupa wewe, ameamini utapata malisho hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi nani atasimama kwenye zamu siku hiyo. Wewe utakula, utakwenda, utaishi, utamwabudu Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usifike hapo unaanza kuangalia unafikiri mchungaji ndio mwenye mafuta peke yake. Hata wewe una mafuta, kwani mafuta nilipakwa peke yangu? Mafuta yetu tuliyopata kwake, kila mtu amepakwa nini? Mafuta. Kesho atakuinua na wewe unasimama hapo unatulisha, tunakula chakula kizuri, maisha yanakwenda. Kila mtu anabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Neno linatubariki. Mungu atakupa ujumbe, utambariki kila mmoja, atatoka mishiba. Anatoka amefurahi. Hivi unafikiri mtu anapotoka amechangamka amefurahi, unafikiri nini? Amebarikiwa, neno limembariki, maana amepata huduma, ameponyeka. Sawa? Ndio maana anatoka amechangamka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili ukikuta alikuja analia, anarudi analia, hiyo shughuli nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba nimshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru. Asante kwa ajili ya ibada hii. Tunakushukuru Roho Mtakatifu kwa wema wako, kwa kuendelea kututia nguvu, kutujenga. Asante kwa neno hili. Baba, katika jina la Yesu, endelea kuliacha kanisa mikononi mwako. Endelea kutusaidia Bwana. Wewe ndiye msaada wetu. Tunayaweza mambo yote katika wewe tutiaye nguvu. Tusaidie Bwana katika jina la Yesu. Tunajiacha kwako Roho Mtakatifu. Endelea kuthibitika kwa yale ambayo Mungu ninaamini kila mmoja wetu alisimama akiomba mahitaji mbele zako. Roho Mtakatifu kamjalie kila mmoja kupokea sawa sawa na imani ambayo iko ndani yake katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya imani. Imani ni mkono wa kupokea yale yote ambayo Mungu tulikuwa tukiomba. Baba, ukamjalie kila mmoja wetu aweze kupokea baraka hizi katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amina.
Amen.